Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji juu ya dhana pana ya uzalendo. Kipindi cha leo kinakwenda kujikita katika sekta ya ushirika. Kwa taarifa yako mtazamaji, katika Watanzania 10, takribani Watanzania 6 ama wananufaika moja kwa moja na sekta ya ushirika ama wananufaika kwa kupitia wale ambao wako katika ndani ya sekta ya ushirika. Lakini kubwa zaidi, kwa taarifa yako, sekta ya ushirika ilihusika kwa kiasi kikubwa sana katika kuunga mkono harakati ya chama kilichokuwa chama cha TANU, chama ambacho ndicho kileta uhuru waliokuwa Tanganyika au Tanzania bara katika kupigania uhuru wa nchi hii. Wakati chama cha TANU kinaundwa mwaka 1954 tarehe 7 mwezi wa 7, kwa hakika hakikuwa na chanzo chochote cha mapato. Kwa wale ambao mnakumbuka, bendera ya chama cha TANU, moja kati ya maeneo ambayo ilithaminisha sana ni nafasi ya wakulima. Hii ni kwa sababu wakulima kupitia vyama vya ushirika ambavyo vilikuwa vimetapakaa katika sehemu kubwa ya Tanzania waliweza kuchangia fedha kiasi kutokana na mazao ambayo walikuwa wakiuza. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa chama cha TANU, ukizingatia kwamba hakikuwa na mfadhili wala hakikuwa na chanzo chochote cha fedha, kilitegemea sana utoaji wa michango wa wanachama wake, lakini pia wa Tanzania, na wengi kwa kipindi kile ilikuwa ni wakulima. Kwa hiyo kupitia vyama vya ushirika, hususan shirikisho la vyama vya ushirika la Lake Victoria, kwa maana ya Lake Victoria Federation of Cooperatives, lakini vile vile Bukoba Cooperative Union, lakini Rungwe Cooperative Union na vyama vingine vya ushirika, ikiwa ni pamoja na chama maarufu kabisa katika mikoa ya kusini kwa maana ya Matengo Nguni Cooperative Society. Kwa hiyo kupitia mapato ya vyama hivi, chama cha TANU kuweza kupata ruzuku kutoka kwa wanachama. Nini ambacho unakwenda kushuhudia katika kipindi cha leo ambacho kimerekodiwa kutoka katika manispaa ya Lindi? Mtazamaji, kipindi hiki ni hitimisho la ziara ya siku 5 ambayo ilikuwa ni ziara ya mafunzo kwa kamati maalum ya bunge ambayo Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai aliiunda ili ije itembelee katika mikoa ya Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara, mikoa ambayo imefanikiwa sana katika kuendesha mfumo wa stakabadhi za ghala. Mfumo wa stakabadhi za ghala ni pale ambapo mkulima au wakulima kwa wingi wao wanapeleka mazao yao ghalani na kupata risiti na kusubiri mnada ili waweze kuuza kwa bei nzuri. Na mfumo huu umeweza kuwasaidia sana wanaushirika pamoja na wakulima wa mikoa ya Ruvuma, Mtwara pamoja na Lindi. Kwa hiyo ilipofika mahala mfumo huu unatakiwa kupelekwa maeneo mengine ya nchi kwa maana ya kanda ya Ziwa, kanda ya Magharibi, kumekuwa na sintofahamu, na ndipo ambapo Mheshimiwa Spika akasema hapana, nipate mimi viongozi wangu, nipate viongozi wangu ndani ya bunge waende kwenye eneo la chini kabisa, level ya chini kabisa, waende wakafanye tathmini au mfumo, wajifunze, alafu watuletee ripoti ili tuweze kushauri serikali nini kifanyike kuhusu mfumo huu. Na kwa hakika akaweza kuunda kamati maalum ambayo imekuja kujifunza namna ambavyo mfumo wa stakabadhi za ghala unafanya kazi. Na kamati hii iliongozwa na Mheshimiwa Rashid Shangazi ambaye yeye ndo alikuwa ni mwenyekiti. Huyu ni mbunge wa CCM katika jimbo la Mlalo. Lakini kamati hii ilikuwa na wabunge wafuatao: Mheshimiwa Jackson Kiswaga ambaye yeye ni mbunge wa jimbo la Kalenga kule katika mkoa wa Iringa, lakini yupo pia Mheshimiwa Dennis Londo ambaye yeye ni mbunge wa jimbo la Mikumi CCM, pia Mheshimiwa Kunti Majala ambaye yeye ni mbunge wa viti maalum katika mkoa wa Dodoma, lakini pia amekuwepo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Exaud Kigahe ambaye yeye pia ni mbunge wa jimbo la Mufindi Kaskazini. Katika kipindi hiki unakwenda kumshuhudia Mheshimiwa Naibu Waziri akitoa tathmini nini ambacho amekishuhudia katika mfumo huu. Katika muda huu wa siku 5 ambayo yeye pia amekuwa na hii kamati, ameweza kujifunza nini, lakini tathmini yake, ili wewe mtazamaji ambao haukuwepo katika ziara hii na wewe uweze kupata picha. Je, mfumo huu kwa hakika kama tunatumia kama taifa unakwenda kubadilisha maisha ya wakulima, lakini unakwenda kubadilisha kipato cha wakulima na uchumi wa nchi ambao kwa kiasi kikubwa sana unategemea sekta ya kilimo. Lakini mara baada ya Mheshimiwa Naibu Waziri kuweza kutoa tathmini yake na maoni yake kutokana na ziara hii, atafata mkuu wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Zainabu Telack ambaye na yeye ataweza kutoa uzoefu wake. Huyu Mheshimiwa Telack kabla ya kufika katika mkoa wa Lindi alikuwa katika mkoa wa Shinyanga, na kule kwa hakika aliweza kupigania ushirika kwa hali na mali. Na hapa nataka kabisa mtazamaji umsikilize anavyotoa ushuhuda wake, ni kwa namna gani ambavyo alijitahidi kutumia mamlaka yake kama mkuu wa mkoa, lakini vile vile uzoefu wake katika kuinua kipato na maisha ya wakulima.
Kuhakikisha kwamba mfumo wa stakabadhi za ghala unatumika katika mkoa wa Shinyanga. Mara baada ya Mheshimiwa Telack kuweza kutoa kauli yake kuhusu mfumo wa stakabadhi za ghala, atafata hapo Mheshimiwa Rashid Shangazi ambaye ni mbunge wa Mlalo na mwenyekiti wa kamati, kisha atafata Mheshimiwa Jackson Kiswaga, halafu Mheshimiwa Dennis Londo na atafika pia Mheshimiwa Kunti Majala. Lakini ziara hii pia iliweza kuwaleta pamoja katika timu hii wataalamu. Yupo ambaye ni mrajisi wa vyama na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, Dr. Benson Ndiege, na yeye atatuambia katika ziara hii ameweza kubaini nini katika kuona kwamba ushirika unakuwa imara zaidi ili uweze kuchangamana sasa na mfumo wa stakabadhi za ghala, ili kwa pamoja sasa kwa hakika uweze kubadilisha kabisa maisha na uchumi wa wakulima wa nchi hii. Lakini mwisho kabisa atafuatia hapo Asange Bangu ambaye yeye ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa bodi inayosimamia sasa mfumo wa stakabadhi za ghala, na atatuambia katika kipindi cha siku 5 alipoambatana na wabunge, lakini pia ameweza kupata kauli za wakulima mmoja mmoja, lakini viongozi wa vyama vya ushirika vya msingi pamoja na vyama vikuu vya ushirika, kauli zao kuhusu mfumo, lakini pia hali ya ushirika. Na yeye atatuambia sasa kama kaimu mtendaji mkuu wa bodi, je, huu mfumo uko salama? Huu mfumo unafanya kazi kama ambavyo inatarajiwa au kuna haja ya marekebisho? Mtazamaji, kaa tayari.
Kwa majina naitwa Exaud Kigahe, naibu waziri viwanda na biashara. Nimekuwa katika kazi maalum au ziara ambayo tumetembelea mikoa ya Ruvuma, Mtwara na Lindi kwa ajili ya kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala ambayo tunaona ni muhimu kwa ajili ya kuwalinda wakulima. Katika mikoa hii tumeona mfumo huu unatekelezwa na umekuwa na ufanisi mkubwa kwa baadhi ya mazao ambayo yaliingizwa kwenye mfumo huu mapema. Tukianza na korosho, lakini kule Mbinga tumeona kuna kahawa, ufuta, mbaazi. Yote haya yameonyesha faida kubwa sana kwa wakulima kupitia mfumo huu. Mfumo huu ni mzuri kwa maana ya kuhakikisha inalinda bei ya mazao kwa mkulima, lakini pia inawezesha kuwa na mazao yaliyotayarishwa katika ubora unaotakiwa kwa ajili ya kupata bei nzuri kwenye masoko ya kimataifa. Lakini tumeona pia jinsi ambavyo wakulima sasa wananufaika kwa kuto kupunjwa kwa sababu ya kutumia mfumo huu. Maanake kabla walivyokuwa wanauza holela kupitia mfumo huria, maanake wanunuzi walikuwa wanaweza kuwaibia kwa sababu kwanza hawatumii vipimo. Kwa hiyo kwa mfumo huu unalazimisha kutumia kipimo sahihi, na vipimo hivi kama ni mizani inakaguliwa na wakala wa vipimo ambao kimsingi wanazunguka kwanza kuangalia kutoa stakabadhi kwa maana ya leseni, ile stika, tunasema stika ya kuonyesha kwamba imekaguliwa, lakini pia wanarudia wanapitia kukagua kwa kushtukiza ili kuona kama kuna mtu anafanya uhuni. Mfumo huu umesaidia sasa hata wale ambao walikuwa wanafanya ujanja ujanja kwa maana ya kuleta bidhaa zisizokuwa na ubora kuacha, na umesaidia kuongeza uadilifu kwa watendaji wa vyama vya ushirika, lakini pia hata watendaji kwenye maghala ya kuhifadhia mizigo hii. Lakini zaidi umeongeza mapato kwa wakulima kama nilivyosema, lakini pia kwenye halmashauri tumeona kwamba halmashauri zimeweza kukusanya mapato ya kutosha kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala. Kwa hiyo serikali inaenda kupata mapato ya kutosha, lakini pia tumeona vyama vya msingi AMCOS na vyama vikuu vya ushirika wanapata mapato ya kutosha kiasi kwamba wanaanza kuwekeza miradi mbalimbali ikiwemo kujenga majengo, ofisi, lakini majengo ya kupangisha na wengine mpaka hoteli, lakini zaidi wanaenda kujenga maghala yao ambayo na maana yake wao wataenda kufaidika kwa kutunza mazao ya wakulima, lakini na kujenga majengo ya Wekeza viwanda. Kwa hiyo maana yake mfumo huu umeweza kuwa na tija kwa wadau wote, kuanzia mkulima, vyama vya msingi, vyama vya ushirika, lakini na serikali kupitia halmashauri ambazo tumeona zinapata fedha za kutosha. Lakini zaidi wana ushirika hawa kwenye AMCOS wameweza kufaidika na huduma za kijamii. Kwa mfano tumeona sasa wanaweza kulipia bima za afya. Kwa hiyo hata shida ya matibabu wana uhakika wa kutibiwa kupitia mfumo huu, kwa sababu umewezesha kupata fedha za kujiunga na bima ya afya. Lakini zaidi umewezesha kupata huduma za kifedha. Mabenki sasa yanaweza kuwakopesha kwa sababu wana uhakika na takwimu na taarifa sahihi ya mauzo, lakini kupitia mfumo huu wana uhakika wa kurejesha mikopo hiyo, kwa sababu fedha zile zinapitia kwenye vyama vya msingi ambavyo kabla ya kumlipa mkulima aliyekopa kwa taarifa zake zilizopo, maana analipa kwanza deni lake la benki, alafu ndio anapata fedha. Kwa hiyo mabenki nao wamefaidika katika mfumo huu. Lakini zaidi wameenda kujiwekeza kwenye huduma za jamii kwa maana ya CSR, wanarudisha faida ya fedha zinazopatikana kupitia mfumo huu. Tumeona wanajenga madarasa, wanachangia ujenzi wa madarasa kwenye huduma za afya, lakini wengine hata kuchangia ujenzi wa barabara ambazo zinatumika kusafirisha mazao haya katika vijiji vyao. Kwa mfumo una faida sana, na sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tutasimamia hili, kwa sababu wameona sasa faida hiyo kwenye mazao haya machache, na wenyewe wamesema wanataka mazao yote yaingie kwenye mfumo huo, kwa sababu wale ambao wanauza nje, kwa mfano hao mbaazi, wanalalamika sasa kwamba wanakosa mapato sahihi, kwa sababu kwenye mbaazi ndio kuna hiyo kangoma ambao wanauza kwenye vipimo ambavyo sio sahihi. Maanake mtu anaweza kuuza kilo 3 kwa thamani ya kilo 1.5. Kwa maana yake nusu mzima ameibiwa. Kwa hiyo nadhani mfumo huu umekuwa na ufanisi wa kutosha, na sisi kama wizara tutahakikisha unaendelezwa na kuboresha changamoto ambazo zipo, basi tunaamini tutazitatua, kwa sababu tayari wakulima wameshaona faida, na sisi kazi yetu ni kuboresha zaidi ili uende kwa wakulima wengi zaidi.
Lakini tunaposema huria, nataka nitoe mfano wa hiki kilichouzwa mwisho ni nini? Mbaazi. Sisi tumesikitika sana kwa kweli, kwa sababu mimi niwaambie, halmashauri yangu kwenye Mtama, kwenye ufuta, halmashauri moja imepata bilioni 1.2 kwenye ufuta, ile ushuru wa halmashauri. Ingepata wapi hiyo fedha? Ingepata wapi? Lakini tumeuza bilioni 1 pointi bilioni 120 ufuta in totality kwenye mkoa. Bilioni 3 pointi zimerudi kwenye halmashauri. Hizi halmashauri zingefanya nini? Lakini wapo wakulima ambao wanaamua kwenye eneo lao kwamba sisi kwenye ufuta wetu tunataka shilingi 1 tuchangie maendeleo, tunajenga shule. Kungekuwa hakuna mfumo huo, hiyo fedha haiwezi kukusanywa, haiwezi kupatikana. Kwa hiyo mimi ninaiona kama ni kitu ambacho ni kizuri, na kuna mtu mmoja nilikutana naye juzi hapo, anasema watu wa Lindi yani wao korosho yao yote wanapeleka kwenye maghala. Nikasema safi kabisa, tumeshajitambua na kila mtu anataka apate kile ambacho anaona kinafaa. Kwa hiyo mimi ninadhani the only solution ya kumkomboa mkulima ni kupitia ushirika. Tukipita humo, wakulima wetu watanufaika. Kubwa tu ni kuhakikisha kwamba tunaweka mekanizmu ya kuhakikisha kwamba kule kwenye vyama vya ushirika kuna watu waaminifu na waadilifu. Tunafikiria hao watu sasa waanze kujaza mikataba ya kisheria kwamba wewe ni mhasibu hapa, tuhakikishe ukimess up una nini cha kuhakikisha kwamba tunakushika baadaye. Hiyo ndio kwenye baadhi ya maeneo, lakini tumekwenda vizuri sana. Kwa mfano kwenye ufuta tumekwenda vizuri sana, yani changamoto ni ndogo ndogo sana. Tunakwenda sasa kwenye korosho na maghala tayari yameshaandaliwa, nadhani tupo sisi. Mimi nimewaambia kuna kitu wanaita unyaufu, sio unyaufu. Nimesema tunapima korosho inayoletwa kutoka kwa mkulima, ili mwisho wa siku hayo maneno sijui nini tukayapime, yapo hayapo. Kwa hiyo tumesogeza kidogo mnada kwenye kikao chetu, ili kwenye kila chama cha ushirika tuwe na kipimo, na hivyo vipimo vitakuwa vinaangaliwa mara kwa mara kuhakikisha kwamba vyama vyetu vya ushirika havipati hasara. Lakini hawa hawanunui pia korosho ambayo ni mbichi. Hilo tumeshatoa elimu, linaendelea na tunahakikisha kwamba tutalifanya. Na nataka niwaambie, kwa mfano mwaka jana tuliuza korosho za bilioni 151.
Bilioni 113 zilikwenda kwa wakulima. Kwa hiyo unaona ambavyo watu wanapata hiyo hela. Mimi kazi nilionayo hapa Lindi ni kunaambia watu wangu kwamba sasa tunataka kuiona hiyo fedha kwenye maisha yao ya kawaida. Tunataka hapo ndio tuna vita tu, lakini kwamba hawapati fedha sio kweli. Matumizi tu kwamba hapa hapa, na mwaka huu kulikuwa na corona nikapiga marufuku ngoma na nini, nadhani kuna vitu vitafanyika fanyika kwa sababu pesa bado iko mfukoni. Lakini tunaendelea kutoa elimu, na kwa mikoa hii ambayo tunategemea kilimo bila ushirika, hizi halmashauri zetu, manake serikali ilete ruzuku ya kila kitu, ndio kwa sababu watakuja hapa watanunua, hatubaki na chochote, sio? Lakini pia hata kama mtapata kitakuwa kidogo sana, kwa sababu kucontrol itakuwa ngumu sana. Ni kama ambavyo tumefanya kwenye mbaazi, tumeambulia kidogo tu, wakati tungeweza kupata fedha nyingi sana. Kule Mtwara mwanajeshi akaniambia huko kwako mbaazi yote inaishia wapi? Hapo mbele hapo kule kwenu Masasi. Maana Masasi wameweka na vibao kabisa, wananunua ufuta, wananunua mbaazi, wananunua kila kitu. Haiwezekani. Kwa hiyo kunapokuwa na mipenyo hiyo, yani yale mazao yaliyoko kwenye mkoa ambao mnasimamia stakabadhi ghalani yanapenya yanakwenda kule.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Rashidi Shangazi, ni mbunge wa jimbo la Mlalo, lakini pia kwenye ziara hii ya mafunzo mimi ndio mwenyekiti wa msafara huu wa wabunge ambao tumekuja kujifunza namna ya mfumo wa ustakabadhi ghalani unavyofanya kazi. Kimsingi mfumo huu ni mzuri sana baada ya kufanya tathmini, na tumeanza katika ushirika wa kahawa kule Mbinga. Tumejifunza namna ambavyo mfumo wa stakabadhi za maghala unavyofanya kazi katika zao la kahawa, na kwa kweli tumeridhika kwa 100% kwamba mfumo kwenye zao la kahawa uko vizuri sana. Lakini tukasogea eneo la Namtumbo, tukasogea Tunduru, Masasi, tukafika Nachingwea na Ruangwa, mpaka leo tuko hapa Lindi. Tumejifunza sasa katika mazao mbalimbali, korosho, mbaazi na ufuta. Lakini kwa ujumla wake mapokeo ya mfumo ni mazuri na changamoto zipo ndogo ndogo ambazo ni za utendaji zaidi, si za kisera wala za kisheria. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ukiboreshwa zaidi utakuwa na tija kubwa zaidi kwa wakulima. Kwa hiyo mimi ukiniuliza leo kwamba mfumo huu uje lini, nasema kwamba mfumo huu umechelewa kuja, kwa sababu umekuta tayari baadhi ya maeneo wakulima wengi wameshakata tamaa. Lakini kwa bahati nzuri kwa wenzetu wa mikoa ya kusini, kwa sababu wamejiunga na mfumo huu mapema, basi sasa wao wanakuwa sasa kama champion wa kupeleka mfumo huu katika maeneo mengine. Na wenyewe wanakiri wazi kwamba tumefika mahali pale Masasi wanamuomba radhi Mheshimiwa Steven Wasira ambaye wakati alikuwa waziri wa kilimo, hawakumuelewa kabisa. Lakini leo baada ya miaka 7-8 hii wamemuelewa sana, mpaka sasa wanaomba radhi kwamba wakati ule tungemuelewa ule bwana mapema, inawezekana maendeleo ambayo waliokuwa nayo leo yangekuwa yako mbali zaidi. Nini ninakiona kwenye huu mfumo? Huu mfumo mimi nauona sasa kuna changamoto. Na changamoto kubwa ni kwenye swala zima la logistic. Bado mfumo unatupa nafasi nzuri ya kufanya kudhibiti ubora na wa korosho na mazao yote yanayoenda kwenye maghala. Lakini vyombo vinavyotumika aidha kupima ubora au kusafirisha mazao hasa korosho, bado tunatumia vyombo vya usafiri ambavyo haviufanyi mfumo uwe madhubuti. Kwa maana gani? Korosho inapotoka kwenye AMCOS inakuja kwenye ghala kuu. Hapa katikati, kwa aina ya usafiri tunaotumia, ni rahisi sana watu wengine kuharibu mfumo kwa kuweka korosho ambazo ni chafu. Lakini pia mfumo huu korosho inapotoka kwenye ghala kwenda kwenye Chombo cha usafiri wa majini, kwa maana kwenye meli. Na hapo kwenyewe hapa katikati inawezekana kuna uchafu unafanyika wa kuweza kuharibu ubora wa korosho yetu kwa watu ambao sio waaminifu. Nini tufanye? Mfumo huu unataka watu wote tusimame katika uadilifu. Lakini kwa kuwa sisi ni binadamu na tumepewa maarifa, mimi napendekeza mbele ya safari tuwe na vyombo maalum vya usafiri vinavyoitoa korosho kwenye vyama vya msingi kuleta katika maghala makuu. Kwa maana kuwe na magari ambayo ni boxboard yamefungwa na yanafungwa na sili, ili sili ile inayotoka kule kwa mwenyekiti au kwa kiongozi wa chama cha AMCOS ndio inakuja kukatwa kwenye ghala kuu. Lakini hali kadhalika yule mnunuzi wa nje anapokuja kununua hapa, lazima kuwe mfumo huu uhakikishe kwamba usafiri sio jukumu lake. Lazima kuwe na watu maalum waliopewa leseni za kuisafirisha kutoka kwenye maghala kuipeleka katika meli, ili napo hapa kuwe na udhibiti wa maana iliyopakiliwa kwenye ghala ndio itakayoshushwa bandarini. Naamini kwenye soko la kimataifa siku zote korosho yetu itasimama kuwa namba moja. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo mamlaka zinazosimamia lizingatie. Kama ambavyo tunatoa leseni za maghala, basi na tutoe na leseni za usafirishaji ili kuwe na mfumo thabiti na madhubuti unaohakikisha ubora wa korosho yetu. Ikumbukwe korosho hii haitoki Tanzania peke yake, inatoka na maeneo mengine, na kuna nyakati maeneo mengine nayo yanazalisha sana. Kwa hiyo kinachotufanya tushindane na maeneo mengine ni ubora. Sasa tusiposimamia swala la ubora wote kwa pamoja, kuongeza uadilifu, maana yake tutakosa soko. Lakini la mwisho, sio kwa umuhimu, ni swala zima la AMCOS kuanzisha SACCOS. Tumegundua kwamba AMCOS nyingi zinakuwa na fedha kwa kiasi kidogo tu cha miezi mitatu wakati wa msimu wa korosho. Baada ya hapo hata kuandaa mashamba wanashindwa kwa sababu hawana pesa. Kwa hiyo tumeshauri kwamba ni vyema sasa kwenye AMCOS ama kwenye vyama vya ushirika angalau katika ngazi ya kila wilaya kuwe na SACCOS kubwa ambayo wakati wa kuandaa mashamba, kupalilia, kupiga dawa na kadhalika, iwe inaweza kuwasaidia wakulima kiasi cha fedha ili wakati wa msimu waweze kuzikata na kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunashiriki katika kuimarisha ubora na ufanisi wa korosho yetu, lakini kuweka mfumo wetu wa stakabadhi za maghala kuwa madhubuti zaidi.
Kwa majina yangu naitwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge jimbo la Kalenga. Nimekuwa kwenye ziara hii leo, tunamalizia ziara tangu tumeanza, leo ni siku ya 5, na kwa kweli ni ziara imekuwa nzuri, ziara ya mafunzo. Tumepita katika vyama mbalimbali vinavyojihusisha na mazao ya biashara kuanzia kwenye kahawa, korosho, mbaazi pamoja na ufuta. Nia ilikuwa ni kujifunza kuona mfumo wa stakabadhi ghalani unafanyaje kazi. Kweli tumepata faida kubwa. Kuna mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu kwenye huu mfumo wa stakabadhi ghalani, lakini baada ya kupata shuhuda kutoka hasa kwa wale wakulima wenyewe ambao pia wanajishughulisha na huu mfumo, tumeona kwamba huu mfumo ndio njia sahihi ambapo kama serikali tunaona kwamba wakulima wote waingie kwenye mfumo huu. Sababu ni kwamba kwanza kama nilivyosema, unahakikishia wakulima kuwa na soko, lakini pia kwamba elimu inaweza kutolewa kwa pamoja kwa mara moja, inakuwa ni rahisi kwa sababu unawakuta watu wakiwa kwenye vikundi. Lakini pia ukiangalia kwenye bei, hawa wanakuwa na negotiation power kubwa kwa sababu wao wanakuwa na mazao yamekaa pamoja, lakini na wanunuzi wakija wanajua tunakwenda mahali fulani. Lakini pia kama nchi inatusaidia kufahamu kwamba kama nchi stock ya mazao fulani ni kiasi gani. Kwa mfano ukizungumzia korosho, ukizungumzia mbaazi, unajua mara nyingi kama nchi tumekuwa tukishindwa kusupply au kupeleka mazao katika nchi ambayo tunapata tenda. Wakati fulani tulipata tenda ya mazao kama ya mihogo kule China, na sasa hivi tumepata mazao kama soya kule China, lakini ukiangalia usambazaji wetu, yani hatuwezi kuridhisha soko. Lakini kwa kupitia hii mifumo, kwa sababu mazao yanakusanywa kwa pamoja, inakuwa ni rahisi kuweza kufahamu. Kwa hiyo mimi ninaona kweli kuna changamoto ambazo tumejifunza, kwa mfano upatikanaji wa pembejeo kwa wakati. Hilo ni swala kama serikali tunahitaji kuliangalia. Lakini changamoto nyingine ambayo nimeiona hasa kwenye ubora wa maghala, kwamba maghala yetu yanahitaji kuboreshwa. Kwa mfano tumejifunza kwa habari ya mbaazi, wanasema kwamba ikikaa muda mrefu kwenye maghala kunakuwa kuna changamoto ya kuanza kuharibika. Kwa hiyo aina ya maghala inatakiwa tutofautishe maghala tunayoweka mbaazi na haya ya korosho pengine na haya ya kahawa, lazima yawe na viwango tofauti kulingana na aina ya mazao. Hayo ni mambo madogo, lakini changamoto nyingine ambayo tumeipata kwa walima kwamba Kwamba malipo yamekuwa yakichelewa. Hilo ni jambo ambalo linaweza kurekebishika. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mfumo sahihi, kwanza unawalinda wakulima wetu, lakini unawahakikishia kuwa na soko zuri. Namna ya kwenda hili liwe sasa la kisera, kwamba kama nchi liwe la kisera, kwamba ili tuweze kuwanufaisha wananchi wetu wote tuende kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, kwa sababu tutawasaidia. Kwanza huduma za ugani zitakuwa nyepesi kuwafikia wakulima, lakini pia tunasema kwamba hata kutafuta soko inakuwa ni rahisi. Elimu zote zinazohusiana na mambo ya pembejeo, mambo ya mazao mbalimbali inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kama nchi naona twende kwenye huu mfumo.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniamini na kuniweka katika hii timu maalum ya kamati maalum ya Bunge kwa ajili ya kuangalia kujifunza stakabadhi ghalani ili tuweze kwenda kushauri Bunge kama taasisi, lakini kushauri pia serikali. Na nilichokishuhudia, kusema ukweli, nchi yetu ina fursa nyingi ambazo hazitangazwi, na eneo la kilimo hasa upotevu wa mazao baada ya kuvunwa ni mkubwa sana, na hapo unaona wakulima wetu wengi wanajituma sana katika mazao ya kimkakati, lakini hayawafaidishi kutokana na changamoto ambazo zipo. Sasa stakabadhi ghalani ni mfumo ambao unakuja kuwaokoa wakulima wetu, na kimsingi tumeona kuna potential kubwa sana kwa halmashauri zetu, kwa maana serikali za mitaa, lakini pia kwa serikali kwa maana ya kudhibiti vyanzo vya mapato na mapato yenyewe ambayo yanavuja bila ya usimamizi madhubuti. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani kwa mfano hizi halmashauri kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani umeweza kuhakikisha kwamba mapato yote yanadhibitiwa na yanafanya kazi. Kwa mfano kuna AMCOS ya Kimuli kule Mbinga. Unaona kabisa kama AMCOS imeweza kutoa milioni 167 na mwaka huu inaenda kutoa milioni 260 kama CSR. Kwa hiyo na unaweza kuona tumeenda Rimuli jana kule Ruangwa, wameweza kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kutoka kwenye mapato yao ya ndani kujenga ghala ambalo linaenda kupunguza gharama za uendeshaji na kumuongezea faida mkulima. Kwa hiyo katika hali ya kawaida bila ya mfumo huu wa stakabadhi ghalani, AMCOS hizi zisingeweza kufanya hilo, lakini pia halmashauri isingeweza kupata mapato yake kwa ajili ya maendeleo. Na unaweza kuona kwamba wameamua kuwekeza shilingi 30 katika kila kilo kwa ajili ya maendeleo ya elimu, na wameweza kufanikiwa kupata zaidi ya billion of money. Sasa katika hali ya kawaida katika halmashauri zetu kwa jinsi tunavyozijua ambazo zinategemea sana ruzuku, zisingeweza kupata fedha kiasi chote hiki kugharamia miradi ya maendeleo kama kusingekuwa na mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi ambavyo naamini kabisa, kwa sababu waziri mkuu wakati anafunga bunge alisema huu ndio mwelekeo wa serikali kuhakikisha kwamba tunaenda kuwa na stakabadhi ghalani. Changamoto tumeziona ambazo kimsingi nyingi ni za serikali kurekebisha changamoto za hapa na pale ili kuweka mifumo yake vizuri na kuhakikisha kwamba stakabadhi ghalani inaenda kumfaidisha mkulima moja kwa moja. Kwa kweli kama inawezekana, wanasema wazungu the early is better, kwamba hatuna anasa ya kuendelea kusubiri. Wakulima wetu wamepigika sana, wakulima wetu wameumizwa sana, na stakabadhi ghalani ndio mfumo pekee ambao unampa nguvu mkulima ya kujadiliana na mnunuzi kupitia AMCOS. Kwa hiyo unampa nguvu ya majadiliano ya bei ambayo inaenda kumsaidia kumkwamua mkulima wetu kutoka katika maisha na dhiki ambazo amekuwa nazo katika maisha yake yote.
Nimekuwa kwenye ziara ya mikoa ya kusini tunaita tangu tarehe 23 na mpaka leo ni tarehe 28 tukiwa tunahitimisha. Na lengo na dhumuni ni kuja kujifunza ama kuona badala ya kusimuliwa ama kuhadithiwa, basi kuja kuwa Tomaso, Waswahili wanasema. Tumekuja kujifunza juu ya mwenendo wa mfumo wa stakabadhi ghalani Ambao unatumika kwenye hii mikoa mitatu, na baadhi ya mikoa ipo, lakini hususan kwenye hii mikoa mitatu. Na kwenye hii mikoa mitatu tumeona wao wanatumia kwenye mazao kadhaa. Sasa tukianza na mkoa wa Ruvuma, tumekuta katika wilaya ya Mbinga, tumeenda tumekuta wana zao la kahawa ambao ni zao kubwa la kibiashara ambalo linaingizia fedha nyingi za kigeni nchi yetu, lakini pia na hata wakulima wetu wananufaika na zao lile. Sasa katika mfumo huu wa stakabadhi ghalani, nikaja nikakuta kwamba kumbe laiti wangekuwa wanauza mmoja mmoja, hiyo fedha si ajabu tusingeweza kuiona kwa sababu kila mtu angekuwa anatawanyika kivyake. Sasa kwenye mfumo huu nilichojifunza ni kwamba kwanza inatuweka wakulima pamoja. Lakini kutuweka kwetu pamoja inatupelekea kuwa na makubaliano ya pamoja. Tunashare mawazo, tunazungumza sauti moja, kwa hiyo tukitoka tunatoka na letu moja. Kwa hiyo akikutwa mkulima wa kijiji A, wimbo anaouimba ni sawasawa na mkulima wa kijiji B. Kwa hiyo hata kama kuna mtu hapa katikati anataka kutuvuruga, anakuwa na wakati mgumu wa kuweza kutuvuruga na kutaka kufanikiwa lile la kwake analolitamani kulifanya. Kwa hiyo hicho tu pia kimekwenda kutujengea umoja kama wakulima wa zao moja kwa upande huo wa wilaya ya Mbinga, kwa maana ya zao lao la kahawa. Lakini pamoja na umoja huo, wao wameenda mbali zaidi. Nikakuta katika ule ule umoja wao walionao, wakaona pia changamoto walizonazo za kijamii ambazo kupitia umoja wao huo wa wakulima, kupitia vyama vyao vya ushirika na faida hiyo ya kuwa na sauti moja ya kuhifadhi mazao yao pamoja na kwenda kutafuta soko la pamoja, wakaona kumbe wana kila sababu ya kuweza pia kuchangia shughuli za maendeleo kwenye maeneo yao wanayoyaishi. Kwa maana sasa ile faida ambayo ilikuwa inatoka kwenda kwa wale wafanyabiashara sasa inabaki pale kwa pamoja na kutoa mapato kwenye halmashauri, lakini bado wao kama wao wanasema hapana, kwenye sekta ya elimu tunatamani tukajenge darasa kwenye shule fulani. Kwa hiyo hiyo nayo pia imeendelea kuwaweka wamoja kutokana na huo umoja wao. Kwa pia wameweza kufanya vitu vikubwa sana. Wameweza kujenga shule kwa maana ya madarasa, lakini zahanati, lakini pia tumeona mpaka barabara wameweza kutengeneza makalavati, lakini pia na kuweza kuziba na kuondokana wao na hiyo changamoto. Sasa najaribu kuona kumbe huu mfumo laiti kama tungeweza kuanza siku nyingi, tungekuwa tumeshapiga hatua kubwa sana. Lakini Ruvuma hiyo hiyo bado wana swala zima la zao la ufuta, wana zao la mbaazi, lakini na mazao mengine, lakini angalau hayo mawili ufuta na mbaazi kama mazao ya muda mfupi wao pia wanayatumia. Na awali wao wakasema walikuwa kwenye soko holela, lakini saa hizi kwa kuona manufaa waliyopata kwenye zao la kahawa, wameamua sasa na haya mazao mawili kuyaingiza kwenye mfumo huu wa stakabadhi ghalani, ambapo pia bado imeendelea kuwaletea mafanikio makubwa. Sasa tuna mkoa wa Ruvuma una hayo mazao, tumeona wilaya ya Mtumbo, tumekuja tumeona wilaya ya Tunduru, hali kadhalika wao wana zao la korosho, lakini tumepita Mtwara tumekutana pia na zao la korosho ambalo ndo zao mama pia kwa mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Na haya mazao mengine alizeti na eti ufuta pamoja na mbaazi ni mazao madogo madogo ambao pia hawajaanza muda mrefu. Sasa na wao nikakuta kwamba mwanzoni wakati wanaanza zao hili walikuwa wanauza kila mtu kwa namna yake, na baadaye walipoletewa kuanzia 2007 baada ya mfumo kuletwa rasmi kwao, waliona ni kama wanakosa fursa ya kuwa huru na mazao yao. Na hata mimi kabla sijafika vivyo hivyo nilikuwa hivyo kwamba nilikuwa nawaza ni kwa nini mkulima huyu ambaye analima mwenyewe bila ya kumsaidia kitu chochote, kwa maana ya kuwa hatuoni kwamba mbegu hatumsaidii, sijui pembejeo, kwa maana ya zana za kilimo mbalimbali, lakini inakuwaje sasa serikali ikifika swala la mazao yameisha kuwa tayari kwenda sokoni, serikali inakwenda kuingilia?
Sasa nikawa naona wanamnyima uhuru mkulima na mazao yake ambayo ameyatafuta yeye mwenyewe. Na hata ndani ya bunge nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa najaribu kuuliza, nikawa naambia Mheshimiwa Spika, tunaona sisi wabunge, nalipwa mimi mshahara wangu ama mtumishi mwingine wa serikali, hatujawahi kusikia serikali inampangia mtumishi yoyote wa serikali namna ya kutumia mshahara wake kwa kazi aliyoifanya. Kwa nini huyu mkulima amefanya kazi hiyo kubwa, alafu tunataka tumchagulie namna ya uuzaji na namna ya matumizi? Lakini changamoto nyingine sasa ni swala zima tu la uaminifu kwa watu wetu, kwa maana ya watendaji wetu hawa ambao wanasimamia hayo maghala yetu huku chini. Lakini pili ni vitu vidogo vidogo ambavyo wizara nayo pia inatakiwa sasa itusaidie kwa hatua za sasa, kwa maana ya Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara, waone ni namna gani pia badala ya kuendelea wateja kuja kupata mnunuzi ambaye hawamjui, hebu tuamue basi kutumia hawa TMX ambao watawaunganisha moja kwa moja wakulima na mnunuzi, kwa mfano kwenye soko la korosho, lakini pia kwenye soko la kahawa, lakini hata ufuta na mbaazi zinakwenda nje, sio hapa tu nchini. Kwa hiyo tukiwaunganisha moja kwa moja, tunaamini huyu mkulima ataweza kupata bei nzuri zaidi na mazao yake yatakuwa na tija zaidi, na ataona maana ya ule umoja, lakini na ataona pia nini maana ya kulima. Wito kwangu kwa wananchi wengine ni kwamba tulichelewa kujiunga kwenye huu mfumo. Sasa tuone ni namna gani hizi wizara, kwa maana Wizara ya Kilimo ni ushirika ambao watu wanajiunga kwenye vikundi, lakini Wizara ya Viwanda ndio hiyo ambayo inasimamia usalama wa mazao yetu na ubora pia, kwa sababu maghala ni kwa ajili ya usalama, lakini na ubora wa mazao yetu. Kutoa elimu hii kwa haraka kwenye ile mikoa ambayo inazalisha mazao ya kimkakati. Na mimi kwangu mkoa wa Dodoma kwa kweli nitakwenda kwa spidi kidogo, kwa sababu tayari tumeshapata zao la kimkakati. Pamoja na kwamba tulikuwa huko nyuma na zabibu, karanga na mahindi tunalima, lakini tuna hili zao la alizeti ambalo ni zao la kimkakati. Kwa hiyo itabidi tuende nalo kwa haraka ili tuunde kwanza hivyo vyama, kwa maana ya tupate huo ushirika, lakini pili tuone namna gani sasa tunakwenda kuwa wamoja na kuweza kuona namna gani tunapata maghala kwa ajili ya kuhifadhi mazao letu hilo kuu la alizeti ambalo ndio zao letu la kibiashara kama mkoa wa Dodoma, na hatimaye tuweze kuona tunakwenda kuuza kwa tija na sio kwamba tunakwenda kuuza ili upate tu kitu cha kujikimu.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuamua kuleta timu maalum, kamati maalum ya Bunge kuja kusikiliza na kupata maoni kuhusu swala la stakabadhi za ghala, kwa sababu kama ambavyo mmeona swala hili limekuwa na mkanganyiko mkubwa sana, lakini tunashukuru sana kwa sababu Bunge na serikali kwa ujumla na wadau wote wameendelea kuona kwamba kuna kitu hapa ambacho kinaweza kikawa kinapotea kama tusipokuwa makini, na ndiyo maana ya timu hii au kamati hii maalum ya Bunge ambayo imekuja kwa ajili ya kujifunza, na sisi tunaamini kabisa kwamba waliojifunza ni mengi na watatuwakilisha vizuri. Sasa niseme mfumo wa stakabadhi za ghala hauwezi kutekelezwa bila kuwa na ushirika, kwa sababu stakabadhi za ghala ni kwamba hawa wananchi au hawa wakulima waweze kuweka mazao yao pamoja ili waweze kuwa na nguvu ya pamoja ya kushindana kwenye soko, kwa maana ya kupata bei nzuri, lakini pia kupata huduma zingine ambazo zinaendana na huduma ya kukaa pamoja. Sasa namna pekee ya kuweza kuwaweka pamoja na kuwa na ghala kubwa na shughuli zote kwa pamoja ni lazima uwe na ushirika uliokuwa imara. Na mimi nashukuru kama ambavyo umesema, kwenye ziara hii tumejionea kwamba wananchi wote kwenye maeneo yote ambayo wamesimama kuongea wanasema kwamba mfumo huu ni mzuri, na wametoa sababu nyingi ambazo labda wakati mwingine sisi wengine tumekuja tena kujifunza kutoka huku, kwa sababu wao wana historia Namna gani walivyokuwa kule mwanzoni, walivyoanza kuhama na mpaka sasa wako wapi. Na wanakuambia kabisa kule mwanzoni kulikuwa na ugumu mkubwa. Kwanza waliuza kwa bei ya chini, lakini pia walisumbuka sana hata kupata hayo masoko. Na wale wanunuzi walikuwa wanawatumikisha. Yaani huna uhakika utauza wapi, utamuuzia nani. Kwa hiyo unaweza unajikuta unatumia gharama kubwa kweli kumtafuta huyo mnunuzi. Hata akikupa 800, lakini bado zile gharama ulizotumia kumtafuta zinakuwa ni nyingi, zinaingia kwenye gharama za uzalishaji. Lakini wakasema wakati serikali ilipoona kwamba kuna haja ya kuwaleta hawa pamoja na kuimarisha ushirika, walipata shida pia. Hawakuona kwamba ni jambo rahisi, na labda waliona kwamba labda serikali inataka kuingiza kwenye matatizo mengine. Na ulikuwepo ugumu mkubwa sana huku huku kusini wa kuingiza mfumo wa stakabadhi za ghala. Lakini mwishoni wanashuhudia kwamba sasa wanaona manufaa. Kwanza mazao yao wana uhakika wa kuuza. Kwa hiyo mtu anaenda shambani, tunasema unaanzia sokoni, anaenda shambani anajua kabisa kwamba mfumo wa kuja kuuza uko wapi, nitapeleka wapi, nitatumia utaratibu gani kwenye kuuza. Lakini pia wanashuhudia kabisa kwamba bei ya mazao hasa kuanzia zao la korosho imeimarika sana ukilinganisha na ile miaka ya nyuma. Lakini pia wamekuwa na uhakika na mambo mengine. Kwa mfano kama wanahitaji mikopo, benki zimeanza kuwaamini, kwa sababu benki inajua kabisa kwamba utaratibu wa kuuza ni huu, mkulima atalima, ataenda kuuza pale ghalani na atapata hela yake. Kwa hiyo wanakuwa na imani zaidi, na tumeona wametaja mpaka mifumo ya huduma kama za bima, wale watoa huduma ya bima NHIF wamekuwa na uhakika na wakulima wanawapata wapi na wanafanyeje. Lakini ni kwa sababu hawa watu wako kwenye ushirika ambao ushirika huu ndio uko imara. Sasa niseme tumeona kitu kingine kwamba pamoja na faida walizoziona, pamoja na uzuri walioutaja, lakini bado kuna maeneo ambayo wanahitaji kuimarisha. Na mimi nataka nijikite zaidi kwenye ushirika. Wananchi wengi wamejaribu kuonyesha kwamba tuna haja ya kuangalia viongozi wetu wa ushirika, kwa sababu kama hawa viongozi wa ushirika wakikaa vizuri, kwa maana wale wanaoongoza vyama vyetu, ma managers pamoja na makarani pamoja na mabodi wakiwa vizuri, manake tutaweza kufanya mfumo huu uwe wa hakika, kwa sababu kumeonekana kuna vitu, kwa mfano ubora labda hauangaliwi vizuri, lakini ukiangalia kwa nini hauangaliwi vizuri, unakuta kwamba kuna chembe za rushwa. Mtu analeta zao, korosho ambayo labda haijakauka, haijafanya nini, lakini anaongea na meneja, anaongea na karani, wanakubaliana, anaweka ule mzigo kwa kwamba ule mzigo ni mzuri. Kumbe ule mzigo haujakauka vizuri, hauna unyevu, hauna mambo mengine. Lakini wakati huo huo kuna mwingine ameleta pungufu, anaongea na karani, karani anamwandikia mzigo ambao umezidi, na wanasema kwamba huyo mtu akishaandikiwa hivyo, huyo mtu anakuwa wa kwanza kulipwa inapokuja. Sasa wanapokuja kulipa lipa, wanakuta yule mkulima aliyeleta zao kabisa hajalipwa. Sasa yule ambaye hakuleta au alizidishiwa kwa makusudi kwa sababu ya rushwa, yeye ameshaondoka, ameshapewa mzigo wake. Kwa hiyo tumeona kwamba haya matatizo yameendelea kuwepo, lakini sisi tunaona kwamba yamejikita sana kwenye uaminifu wa viongozi wetu wa ushirika, na sisi hapa ndiko tunakofanyia kazi, kwamba tuweze kupata viongozi na kuwasimamia viongozi hawa ambao waliopo, ili waweze kuwa waaminifu na waweze kusimamia mali hizi za wakulima vizuri. Kwenye vikao vyetu nimetoa mfano kwamba wiki iliyopita mimi nilikuwa kule wanaita Nanjilinji. Wakulima wamepeleka mzigo wao, wamekabidhi kwa makarani. Siku ya kulipa wanakuta kwamba wao hawapo kwenye listi ya kulipa, lakini watu wamelipwa. Kwa hiyo mwisho wa siku wameenda kutumia ushuru wao almost milioni 55 kulipa wale wakulima, lakini kwa sababu huku ndani kumekuwepo na janja janja ya watu ambao inaonekana wamelipwa bila kufuata utaratibu, na hii tunaiona kabisa ni rushwa. Kwa hiyo kazi yetu kubwa kama ushirika na Tume ya Maendeleo ya Ushirika ni namna gani tutaimarisha usimamizi wa hivi vyama ili uweze kufanya vizuri, na sisi tumeanza. Kwa sasa hivi tunachofanya ni kwamba kwanza tumekubaliana na maafisa ushirika na mrajisi msaidizi wa mikoa na warajisi wote wa mikoa kutoa elimu kwanza kwa wale viongozi ambao wanaenda kusimamia. Kwa mfano sasa hivi tunaenda kwenye korosho, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaishirikiana na mamlaka zingine, kwa mfano mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama, wakurugenzi, viongozi kule, wale wanasema watendaji wa kata, ili kuwa na mfumo wa kuweza kutambua Namna gani ya kuweza kuwasimamia. Lakini pia tumeona hawa makarani ambao imeonekana wanaleta shida, tumeweza kutengeneza mfumo kwamba sasa wanapokuwa wanapatikana wale makarani, kuwepo na mfumo rasmi wa kuwatambua na kuingia nao mikataba, na tuweze kuwatambua huyu ni nani na nani ambaye amemdhamini, ili mwisho wa siku ikitokea ameleta hasara kwenye chama, tunajua sehemu ya kukamata. Hii ya Nanjilinji tumepata changamoto kwa sababu katika vituo 6 ambazo ubadhilifu umetokea, makarani watu wamepotea. Na tukiuliza kwamba wameenda wapi, wale waliowapa kazi ambao ni AMCOS, viongozi wa AMCOS wanasema hawakuwapa mkataba wote, walikuwa ni vijana tu na nini, wameshakimbia, labda wameenda Dar es Salaam, wameenda wapi. Kwa hiyo tumebaki na mzigo ambao sasa tunatafuta solution namna ya kufanya. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza ile mifumo ambayo itasaidia. Na jana watu wa Runali walisema vizuri sana kwamba na wao wameweka utaratibu ambao kila wiki siku ya Alhamisi wale viongozi wa ushirika watatakiwa kupeleka ripoti kwenye chama kikuu, internal mechanism ya kusimamia vile vyama, ili kama kuna kuwepo tatizo iwe ni yani iweze kugundulika mapema. Kwa hiyo tunadhani kwamba itakuwa vizuri, lakini nikuhakikishie kwamba pamoja na hizo changamoto, hivyo vyama, kwa sababu kwa mfano kwenye ufuta msimu uliopita vyama vilikuwa 28 hapa Lindi, lakini ni chama kimoja tu cha Nanjilinji A AMCOS ndicho ambacho kimeleta hiyo changamoto ambayo tunaiongelea leo. Vyama vyote 27 vimeuza ufuta, vimefanya vizuri, vimekagua, vimeleta ghalani na kila kitu kimekwenda vizuri na wakulima wamelipwa. Na sasa umepita na wewe hapa, hamna hata mkulima mmoja ambaye amesimama kusema kwamba mimi sijalipwa, kasoro wale ambao wako Nanjilinji ambao kama 20 ambao pia tunafanyia utafiti, kwa sababu majina yale pia tulivyochunguza hata watu wenyewe wanaonekana sio wakulima wakulima hivi. Kwa hiyo tumeyaingiza kwenye system ili wachunguze kwamba hawa watu walikuwa na wakulima kwanza na nini kilichofanyika mpaka hela ikapotea badala ya kulipa. Kwa hiyo tunadhani tunakwenda vizuri, lakini niseme mfumo huu wa stakabadhi za ghala ni mfumo ambao unaenda pia kutusaidia kuimarisha ushirika nchini. Stakabadhi za ghala sasa tunalifanya, kwa mfano huku kusini tunafanya korosho, tunafanya ufuta, lakini pia umesikia mbaazi na soya kwenye maeneo fulani fulani. Hivi vyama vyetu nyuma pale uko unasema mrajisi imarisha vyama vya ushirika. Unaimarishaje chama ambacho kinauza korosho kwa msimu alafu kinapotea kinakutana tena kwenye mwisho wa msimu mwingine wa korosho? Yaani mwaka mmoja miezi mitatu wanauza. Kwa mfano sasa hivi tunaanza msimu wa korosho mwezi wa 10. Of course kuna shughuli zingine zimeanza huko. Lakini kipato chao na shughuli zao zinafanyika kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa kwanza au mwezi wa 12, mwezi wa kwanza. Baada ya pale hiki chama hakina kazi nyingine. Maana yake ni kwamba hata ajira wanayotoa kwa wale makatibu, wale makarani, wale wahasibu ni ajira ya muda mfupi. Kwa hiyo mwisho wa siku vyama hivi haviwezi kuwa imara kwa sababu vinaondoka. Na hivyo hivyo ukienda kwenye pamba ndivyo ilivyokuwa inakuwa kwamba wanafanya kipindi fulani wanaondoka. Sasa hivi tunachotaka ni kwamba mifumo hii inapofanya kazi, manake kwa mfano kama ni kanda ya ziwa watauza pamba, watauza choroko, watauza nini tunasema dengu, hata mchele kwa maana ya mpunga tunaingiza kwenye mfumo wa stakabadhi. Kwa hiyo vyama vitafanya kazi mwaka mzima na tunaenda kuwa na vyama ambavyo ni imara zaidi.
Kwanza mimi awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwa na ziara hii nzuri ya siku 4, ni siku 5 haswa, ambayo tumeanzia mkoa wa Ruvuma mpaka leo tumekuja kumalizia hapa mkoa wa Lindi, na tumejipanga vizuri kwa ajili ya kwenda mkoa wa Pwani kabla mwezi wa 11 hujafika, ili na wao pia tuweze kuwapa fursa. Lakini kwa ujumla niseme wazo hili lilitujia kutoka wapi? Wazo hili lilitujia baada ya kufanya tathmini, yani sisi na wenzetu wanaofanikiwa tuna mahusiano gani? Lakini kingine kikubwa ilikuwa ni kwamba wakati tukijua kwamba katika upande huu wa kusini mwa Tanzania mfumo wa stakabadhi za ghala unatumika sana, kwa nini upande wa kaskazini mwa Tanzania, upande wa Ziwa Victoria, upande wa magharibi, kwa nini hakutumiki sana mfumo wa stakabadhi za ghala? Kwa hiyo kwa haraka niseme tulichogundua ni kwamba pia taarifa nyingi iliyoko huku ilikuwa haijaweza kujulikana kiasi cha kutosha ili kuwawezesha Watanzania kuweza kufahamu, Watanzania kuweza kujua. Kwa hiyo hatua ambazo tulizichukua ilikuwa ni pamoja na kumwomba Mheshimiwa Spika, baada ya kufanya wasilisho bungeni, tukamwomba Mheshimiwa Spika kwamba ipatikane timu ya waheshimiwa wabunge watakaokuwa ni wawakilishi Na niwashukuru sana, tulikuwa na waheshimiwa wabunge wanne, tulikuwa na Mheshimiwa Shangazi, tulikuwa na Mheshimiwa Londo, tulikuwa na Mheshimiwa Kunti na Mheshimiwa Kiswaga. Waheshimiwa hawa tumekaa nao kwa hizi siku 5 tukipita mahali mbalimbali kujifunza kuhusu mfumo wa stakabadhi za ghala na mafanikio ambayo yanajitokeza. Lakini vile vile tulipata nafasi ya kusikia changamoto ambazo wananchi au wale wa Tanzania wanaotumia mfumo wa stakabadhi za ghala wanakutana nayo. Kwa upande wa mafanikio niseme kwamba tumegundua kwamba mfumo wa stakabadhi za ghala kwa tafsiri ambayo tulipewa na Mheshimiwa Brigadier General Ibuge kule Ruvuma kwamba mfumo wa stakabadhi za ghala ni mfumo pekee unaowezesha kumpa mkulima nguvu ya kudai bei sokoni, lakini vile vile inayomnufaisha mkulima kupata fedha zinazostahili. Kwa hiyo ukiuliza kwa upande wa ninaweza kusema nini kwa maana ya mfumo wa stakabadhi za ghala, ninachoweza kusema ni kwamba mimi mwenyewe nimeridhika kwamba ni mfumo sahihi unaoweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya Watanzania. Yamkini hatukuweza kuwa na nafasi nzuri hapo nyuma ya kuweza kuwaelimisha Watanzania wengi kwa mifano hai. Tumejionea wenyewe, wapo wakina baba waliozungumza, wapo wakina mama waliozungumza, wapo vijana waliozungumza. Ni mchanganyiko wa Watanzania wengi wa rika mbalimbali ambao wamenufaika na mfumo wa stakabadhi za ghala. Wengi wamezungumza kwamba huko nyuma walikuwa wakipata matatizo, lakini sasa wameona faida. Na niseme nawashukuru sana wenzetu wa ushirika, tumekuwa nao bega kwa bega katika kukamilisha jambo hili na tumekubaliana kimsingi na kwenye ziara nzima. Naamini hata waheshimiwa wabunge wameliona hili na Mheshimiwa Naibu Waziri ameliona hili kwamba ni wazi ushirika na mfumo wa stakabadhi za ghala ni pete na chanda, kwamba alipo ushirika ndipo unatakiwa uende mfumo wa stakabadhi za ghala, na ulipo mfumo wa stakabadhi za ghala ni lazima ushirika uwepo. Kwa hiyo mimi niseme kwa ujumla nimeridhika sana na nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Kigahe, kwa sababu amepata naye nafasi nzuri, ametupa maelekezo ya kutosha, maelekezo ambayo yanafaa kufanyiwa kazi. Moja ambalo lilikuwa ni kubwa sana ilikuwa ni kwamba zile kero ambazo zimeonekana zikizungumzwa na wananchi katika kutekeleza mfumo wa stakabadhi za ghala, ametuelekeza kwamba zote tuzifanyie kazi, na sisi tumezichukua kwa uzito ule ule aliyotupatia maelekezo haya, na ninaamini kwamba tunavyokwenda mbele sasa tutakaa na wadau kuweza kuyashughulikia haya. Kwa mfano imeelekezwa kwamba sasa tufanye mazungumzo sio tu na waendesha ghala au na wanunuzi, tukutanishe waendesha maghala na waweka mali. Hawa ni wadau wanaohusiana. Kwa hiyo ni hili nimepanga kwamba tutalitekeleza mapema katika msimu huu wa korosho ili tuhakikishe kwamba sasa kunakuwa na makubaliano na maelewano ili zile changamoto ndogo ndogo pia ziweze kuondoka. Neno langu mwisho, nawashukuru sana wote ambao walishiriki katika ziara hii. Ni ziara kubwa yenye tija kubwa, na moja ambalo tumekubaliana ni kwamba sasa tutakuwa tukifanya ziara kama hizi kila kabla ya msimu kuanza, ili baada ya watu wenzetu wa Wizara ya Kilimo kuwa wameshashughulika na wananchi kwenye kuwapatia pembejeo, kuwapatia huduma za ugani, tunapokwenda sokoni tuwe na uelewa wa pamoja, ili mfumo wa stakabadhi za ghala ambao unalenga kumwokoa Mtanzania katika maisha yake na kumletea maisha bora zaidi uweze kuwa na tija.
Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, tunafika ukingoni mwa kipindi cha leo, kipindi ambacho kinatokana na ziara iliyokuwa imefanywa na kamati maalum ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo iliundwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge Job Ndugai ili kuweza kujifunza ni kwa namna gani ambavyo mfumo wa stakabadhi za ghala unafanya kazi, manufaa yake na changamoto zake, ili wabunge hawa sasa waweze kwenda kutoa taarifa kwa wabunge wenzao. Na bunge kama ilivyo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano, kazi yake ni kuisimamia na kuishauri serikali. Sasa waweze kuishauri ni kwa namna gani kama taifa tunakwenda na mfumo wa stakabadhi ghalani. Matumaini yangu Wewe binafsi umeweza kujifunza kwa hakika ni kwa namna gani ambavyo mfumo wa stakabadhi ghalani ndicho chombo bora kabisa cha kubadilisha maisha ya wakulima wa Tanzania mmoja mmoja, lakini pia kuhakikisha kwamba nchi hii sasa inakuwa na taarifa sahihi ya mazao ambayo yanazalishwa na mazao ambayo yanauzwa. Lakini kubwa zaidi, kupitia mfumo huu umeweza kuona ni kwa namna gani ambavyo imekuwa sasa ni jambo rahisi kwa halmashauri za miji, wilaya na pamoja na manispaa kuweza kukusanya mapato kutokana na mazao ambayo yanazalishwa na wakulima. Mtangazaji wako Lugenzi Kabale, kwa sasa nasema bye bye.